Usikate tamaa na kutaka kuondoka. Mfinanga, unapaswa kusubiri. Muda si mrefu atakuja bibi yako Mama Chonde. Atashtuka na kujisemea kimoyomoyo, huyu kijana anamaanisha hili jambo lake la kusema Lolo ni mama yake. Anakuja hadi hapa nyumbani. Inabidi umjibu Mfinanga, na ukimjibu yeye atashtuka. Atakuuliza, unasikia kama nilivyofikiria katika akili yangu? Umenijibu niliyoyaongea kutoka moyoni mwangu.
Wewe unajuaje hayo yote? Uliniambia kwamba wewe si binadamu, sio jini wala malaika. Unaniogopesha kwa miongozo yako.
Tik tak tik tak. Mimi ni muda. Binadamu hunichukia na kuniita mbovu pale ninapoganda. Nikirudi nyuma wananiita mbovu, nikienda mbele zaidi wananiita mbovu. Huwa wanafurahi nikiwa sawa wakati wote. Najua kila kinachokuja na nilichokiacha nyuma. Nina miongozo ya nyakati zote za binadamu, ya mbele na ya nyuma. Sasa basi, unapaswa kunisikiliza kila hatua.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana.
Huyu kijana anamaanisha hili jambo lake la kusema Lolo ni mama yake. Anakuja hadi hapa nyumbani.
Ndiyo namaanisha, na nimekuja ili tuliongelee zaidi hili swala la bibi. Tafadhali msinidharau.
Tafuta nuru iliyopotea.
Unasikia? Unasikia kile nilichofikiria katika akili yangu? Kile nilichozungumza katika moyo wangu, unakijua?
Ndiyo nasikia, maana mimi niko mbele ya muda.
Wewe ni nani? Naomba uongee ukweli kabla sijakubadilikia. Naona unaanza kutuogopesha.
Naitwa Mfinanga. Wallahi na hapa nimetoka mwaka 2026 na kurudi miaka ya nyuma, na lengo ni kuja kubadilisha maisha ya mamangu ili kile kinachomtokea miaka ya mbele kisije kumtokea. Bibi, tuna muda bado wa kumsaidia mama yangu. Tafadhali naomba mniamini. Kwa nini niwadanganye? Kila ninachozungumza kina ukweli ndani yake.
Haya. Na hayo majeraha kichwani imekuwaje?
Nimepigwa na baba yangu kichwa ududu, na dhumuni lake ilikuwa kuniua. Bibi, nina njaa, tafadhali kama una chochote kitu naomba unisaidie.
Nyumba yenyewe ndio hii hapa.
Sasa mbona nyumba yenyewe kama ipo kimya sana? Vipi, kuna mtu kweli humu?
Sijajua. Ngoja tubishe hodi kwanza.
Sawa. Ita.
Hodi. Nyawawa.
Naam.
Mtu mwenyewe anasema baba yako ndio huyu au kuna mwingine?
Ndio huyu anaitwa Nyawawa. Ni mtu maarufu sana katika hiki kijiji, maana yeye ndo anategemewa kwa kazi zote ngumu, za hatari, za kutisha. Huyu ndo anategemewa.
Kama hapa hamna mtu, hawezi kufanya kazi yoyote. Huyu nimekutana naye kule.
Mama! Tumevamiwa! Msundo! Tukimbie!
Kama ni huyu, bora kazi yenyewe nikaifanyie mwenyewe kuliko kumpa huyu. Ona wapuzi ndio anakuja sasa hivi hapa.
Tajiri, tunaomba radhi sana kwa kukuchelewesha pale tulipokuacha, lakini kiukweli mimi na huyu rafiki yangu tumejiongeza, tukaona tuje kwa rafiki yetu huyu hapa Nyawawa, mtu wa kazi katika hiki kijiji, ili tuje kufanya kazi yako kwa ukamilifu. Si eti eh?
Yaani mtu mwenyewe mnakuja kumuongeza ndio huyu. Nyinyi kazi imewashinda, mnakuja kumchukua na huyu ambaye hawezi kazi. Nimekutana naye kichakani kule, kuchi kuchi kakimbia nduki.
Sasa mimi nilijua sijui ni kimondo, yani sijui nilijua kitu gani, kwa sababu dunia yenyewe imeharibika. Mimi nilivyomuona kwa haraka haraka sijai kuona rangi kama yake. Tunajua na sisi tunanyonywa damu. Nikajua nanyonywa damu leo, nikakimbia. Kosa langu nini hapa? Wewe tupe mchongo tu bwana, hayo mambo yameshatokea.
Yaani kazi ni ngumu sana. Ngoja nikamshawishi Sultani tuondoke katika huu mji, twende katika mji mwingine. Humu kuna vijana wa ovyo sana.
We kipilipili. Kaondoka hivi.
Babu, we mbona unaanza kuzingua? Umemfanya nini? Ujue naondoka hela hiyo.
Tatizo babu, wewe huelewi. Si nimeelezea hapa. Mimi nimekutana naye ghafla binivu. Nikaona hichi ni kitu gani, sije kukiona katika macho yangu. Hata kama ni wewe utaacha kukimbia. Naona mtu anafanana kama sweta. Nikakimbia. Sasa kosa langu nini? Kama angekuwa mumiani au maswali ungemuuliza nani? Sasa hivi nishanyonywa damu mdau.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru.
Lolo, tulia mwanangu. Huyu kijana mambo mazito aliyonielezea. Inabidi tumsikilize kwa makini.
Kumsikiliza? Unaongelea kuhusu nini shangazi? Wewe si ndio ulioniambia hili jambo tumwachie mama, yeye ndio anaweza kulifanyia mwafaka. Iweje leo unamkaribisha mtu nyumbani, unampa chakula, yani unamlisha mgeni usiomfahamu?
Lolo, kuwa msikivu juu yangu. Naamini unaniamini. Naomba imani hiyo nataka unionyeshe sasa hivi. Kuna kitu nimekihisi moyoni mwangu baada ya kuzungumza naye kijana.
Sikiliza shangazi, huyu mgeni hapaswi kuwa hapa. Si salama kabisa. Kuna matukio ya mumiani, kunyonywa watu damu. Hivyo wewe huogopi? Na je, balozi akijua kuhusu hili, tutakuwa wapi? Atatutenga. Mimi simtaki hapa nyumbani, aondoke nyumbani kwetu.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga, nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.
Nisikilizeni. Yule ni balozi. Naomba mmwambie kila kitu kuhusu huyu mgeni wenu. Na mmwambie ukweli.
Muda, safari isiyo na mwisho.
Kati ya wewe na wewe ni nani aliyeanza kumuona huyu mgeni?
Ni huyu hapa.
Kwa nini unasema huyu hapa huyu? Wewe huwezi kusema ni mimi mpaka usemewe. Sinakuuliza. Wewe ni jeuri eh?
Hapana balozi, mimi sio jeuri. Mimi ndio niliyomuona yule mgeni.
Sasa nisikilize. Naomba unijibu na usinidanganye chochote. Huyu mgeni umemtoa wapi? Na ni nani?
Mimi nilienda kutafuta maembe kule bondeni. Nilivyokuwa nikitafuta maembe, nikamwona yule mgeni akiwa ameumia. Nikamwita ndugu yangu, tukamsaidia. Ndio tukamleta hapa nyumbani.
Sasa wewe na umri huu unamwokota mtu badala ya kwenda kutoa taarifa kwa balozi, kutoa taarifa kwa askari wa kijiji, unamleta kwenu hapa na mpumbavu mwenzio. Kwa nini umri kama huu? Yatakukuta majanga pumbavu nyinyi. Halafu huyo mtu nimemtafuta ndani kote, kila kona simuoni. Naomba mniambie mmemficha wapi huyu mtu? Namtaka sasa hivi.
Hapana balozi, sisi hatujamficha. Dada alipokuja kwako kutoa taarifa, sisi tulitoka na ndugu yangu pembeni kuzungumza. Tuliporudi kumwangalia hatukumkuta. Tulijaribu kumwangalia kila sehemu, lakini hatukufanikiwa kumuona. Na tujua ameenda wapi.
Wadogo zako wananidanganya. Yaani mtu mmemokota halafu mnakuja hapa hamjamkuta. Maanake amekimbia kati ana majeraha. Sio ninachomaanisha? Eh? Na haya ndo madhara kutokutoa taarifa kwa balozi. Sasa nisikilizeni. Naenda kumuita askari amtafute huyu kijana sasa hivi na leo leo apatikane. Na kitakachoendelea nyinyi wawili mtahusika kwa chochote. Huu ni uzembe na mimi sitaki uzembe katika eneo langu.
Mmeona sasa, hicho ndio mlichokuwa mnakitaka.
Maaskari njaa tena. Wanataka ni pyo pyo. Nishajichokea zangu.
We mgeni, hayo maji siyo ya kunywa. Hayo maji tunatumia kwa ajili ya kufua na kuoga. Kisima cha maji ya kunywa kipo pale chini.
We Diana.
Jifiche, ni babangu.
Muda unayeyuka kama moshi wa upepo, ninarudi nyuma kutafuta nyayo za jana. Dakika zinajikunja, sekunde hazina nanga. Nasafiri kwenye giza kuitafuta nuru iliyopotea.